Watu wote Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu Bwana asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kama nilivyosema jana kwamba tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa kibali cha kuwepo kwenye kongamano hili la kimataifa. Nilisema jana nashukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa mwaliko wako. Kwanza ulimwalika baba yetu Askofu Brown Mwakipesile. Kwa kweli nimeona amepata mtu sahihi. Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme wazi kwamba wale ambao mna baba huyu mna mtu sahihi. Kama mnaamini mna mtu sahihi, basi piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Mna baba mzuri. Baba mzuri siku zote anakulea katika njia iliyonyoka. Anakufundisha katika njia ambayo Mungu anahitaji. Kwa hiyo nimefurahia toka nimefika, lakini pia nimeona kazi yake. Maandiko yanasema usipomwamini mtu, basi ziamini kazi zake. Kazi zake zimekuwa dhahiri na zimekuwa wazi. Mungu ambariki sana tena sana. Lakini pia niliambiwa kwamba kuna kwaya kutoka Temeke jana niliwaona. Mungu awabariki sana wanakwaya. Hebu tusimame tupunge mikono. Na mimi nifurahi kuwaona wa nyumbani. Mungu awabariki sana. Lakini pia nimetembea na kijana wangu ambaye pia ni mchungaji, anaitwa Alfred. Naomba naye aje tu angalau apunge mkono. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na tuna mchungaji pia. Amen. Mungu awabariki sana. Wengine wa Tanzania kama tupo hapa, ningeomba tusimame tupunge mikono tuonekane tupo wengi. Amen, amen, amen. Oh. Ah. Kumbe tuna jeshi kubwa. Mungu awabariki sana wa Tanzania. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mimi namshukuru Mungu. Naitwa Kenneth Kasunga. Mchungaji Kenneth Kasunga, natokea Mbeya, Kyela. Mzee amefika Mbeya mpaka Tunduma, lakini hajafika Kyela. Lakini kwa kuwa nimefika mimi hapa, basi na yeye inampasa kufika. Haleluya. Inampasa kufika. Mungu awabariki sana. Nisiwe na maneno mengi sana kwa sababu nina muda mchache. Wakati mzee alipokuwa ameniambia kwamba unatakiwa kuniwakilisha kule, nilikuwa nimeanza kuomba Mungu niseme nini. Niliona kama nimepewa mzigo mzito sana. Lakini nilipomwomba Mungu nikapewa lile somo ambalo ninalo natembea nalo kutoka mwaka huu. Mara nyingi Mungu ananipa kitu cha kutembea nacho kwa mwaka. Sasa Bwana akaniambia nilifundishe hilo. Naamini kama alivyosema baba siku ya kwanza, chuma hunoa chuma. Mungu ametuleta hapa ili tunoane. Sema amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo langu linasema hitaji kuwa na msaada wa Bwana katika huduma yako na maisha yako. Hitaji kuwa na msaada wa Bwana, msaada wa Mungu. Hitaji kuwa na msaada wa Mungu katika maisha yako na huduma yako. Ndio somo letu. Lakini kabla sijaendelea, naomba tuombe kifupi. Inua mkono wako wa kulia juu na ule mwingine weka kifuani pako. Naomba tuungane katika maombi haya, unifuatishe. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, umenipa kibali cha kuwepo hapa.
Siko mahali hapa bure. Una kusudi maalum, una lengo maalum kwa ajili yangu. Bwana, mimi ni muhitaji mbele zako. Ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe, kama ulivyoendelea kusema nami katika masomo yaliyopita. Sema nami sasa tena. Niko tayari Bwana, sema na nafsi yangu, sema na roho yangu, sema na mwili wangu, sema na maisha yangu. Ninajua vitu vyote vilifanyika kwa neno. Pasipo neno hakikufanyika chochote. Basi kwa neno lako leo na katika kongamano hili, nina uhakika Mungu na cha kusema na mimi ambacho kitakuwa ni utendaji wako katika maisha yangu na katika huduma yangu. Bwana, sema nami sasa, kwa kuwa niko tayari kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Hallelujah. Nimesema somo letu linasema hitaji au taka. Nafikiri Kiswahili kinaeleweka vizuri. Hitaji au taka au omba, sijui. Lakini hitaji kuwa na msaada wa Mungu katika maisha yako na katika huduma yako. Utangulizi unasema lazima uwe na uhitaji katika maisha yako. Lazima uwe na uhitaji kwa Mungu, kwa kuwa Mungu hushughulika na mahitaji yetu. Mungu hushughulikia sana mahitaji ya mtu. Mungu hafanyi chochote ambacho huhitaji. Ndio maana katika Wafilipi 4:19 anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu atawajazeni kile mnachokihitaji. Kwa maana kwamba usipokuwa na uhitaji, Mungu hawezi kukupa. Mara nyingi tunapokwenda hata kwenye maombi, tunaenda tukiwa na hitaji. Hatuombi tu kama kupiga kelele. Tunakuwa tayari tumeshajenga mahitaji yanayotosheleza katika mioyo yetu, na ndipo tunapoweza kumwendea Mungu sasa. Kwa kuwa Mungu anaangalia hitaji la moyo wa mtu. Ndivyo maana hata Yesu akasema, mwenye njaa aje na mwenye kiu aje anywe. Maana yake mara zote mwenye njaa maana yake ni muhitaji, na mwenye kiu ni muhitaji. Usipokuwa muhitaji, Mungu hawezi kufanya chochote. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ili msaada wa Mungu upatikane katika maisha yetu, ni lazima tuwe wahitaji. Na msaada wa Mungu ni nini? Msaada wa Mungu ni nini? Msaada wa Mungu ni kwamba katika yale usiyoweza, Mungu anakusaidia. Katika eneo ambalo wewe unakuwa huwezi, Mungu anakusaidia, Mungu anakuwezesha, Mungu anakutia nguvu. Nilikuwa naangalia kazi ya mzee hapa, nimeona ndani yake kuna msaada wa Mungu. Na ameniambia kwamba hata ramani hii hakumpa mtu yote achole, ilikuja tu. Maana yake Mungu yuko ndani yake kumsaidia. Siku zote ukiona mtu anaenda na mambo yake anafanikiwa, ujue ana msaada wa Mungu ndani yake. Bila msaada wa Mungu ndani, kuna kukwama, kuna kutokufanikiwa.
Kuna kushindwa. Ndio maana kuna watu wengi walianza vizuri lakini wamekwama, wameshindwa kuendelea. Kwa nini wameshindwa? Walitamani waende, walitamani wafanye kile wanachofanya wengine, lakini wameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu hawana msaada wa Mungu ndani yao. Ninakuombea leo na Mungu akusaidie uwe na msaada wa Mungu katika maisha yako. Kama uko tayari kupokea msaada wa Mungu, sema Bwana nisaidie. Haleluya. Katika Zaburi 170 mstari wa 5 anasema, nami ni maskini muhitaji, e Mungu unijalie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Bwana usikawie. Haleluya. Huyu mwandishi wa Zaburi anasema Bwana ni msaada, mimi ni maskini na muhitaji. Mimi ni maskini na muhitaji, nimekuwa muhitaji, nahitaji msaada wako haraka. Kuna wakati mambo fulani yanakuwa yamekutinga, unahitaji msaada wa Mungu tena haraka. Mungu asipofanya unakuwa umeangamia. Mungu asipokusaidia unakuwa umekwama. Lakini Mungu wetu yuko tayari kutusaidia tukiwa tayari kuomba msaada wake. Sema amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mimi nitakuwa nawasemesha semesha, unajua nina kawaida yangu mimi nataka tuwe kama tunaongea ongea hivi. Bwana asifiwe. Hebu tuongeze sauti kidogo. Bwana asifiwe. Wachungaji, Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anashughulika sana na kile ambacho una shauku nacho. Mimi nakumbuka nilipokuwa nimeitwa na Mungu kwa ajili ya kazi hii, nilikuwa na shauku sana Mungu aanze kunitumia. Wakati ule nilikuwa sina uwezo wa kutumika kama ambavyo Mungu ameendelea kunisaidia kutumika. Nimeokoka mwaka 81, nikaanza huduma mwaka 86. Nimepitia mengi magumu, lakini nimemwona Bwana akinisaidia. Lakini pia nimeona jinsi Mungu alivyonisaidia kwa ajili ya kazi yake. Hivi sasa ninavyosema tunakaribia kuwa na washirika karibu 1000. Kwa hiyo sio jambo dogo. Lazima kuna kitu ambacho Mungu anafanya, sio mimi tena, ni Bwana anafanya ndani yangu. Sema amen, amen. Sema tena amen, amen. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana mtumishi wa Mungu, nisikilize vizuri. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza kuwa msaada wako pale unapoweka shauku au hitaji lako ni kumtaka Mungu aweke msaada wake ndani yako. Unajua mtu ambaye ana msaada wa Mungu, ule msaada sio kwamba unakaa unakuja wakati unapokuwa na hitaji, bali unakuwa ni msaada ambao umekaa ndani yako na unakuwezesha wakati wote unapofanya kila kitu, mambo yako yanaweza yakafanikiwa kwa sababu unao msaada wa Mungu ndani yako. Sema amen. Hebu tuone maandiko haya katika kitabu cha Ayubu. Wote tunamfahamu Ayubu, alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, na Biblia inasema Mungu alikuwa anamsifia kwamba alikuwa ni mwelekevu. Lakini kuna wakati ambapo adui shetani alimshawishi Mungu kwamba Ayubu yuakucha bure, jaribu kufanya hivi na vile utaona atakuacha. Mungu alipotoa mkono wake juu ya Ayubu, Ayubu aligundua kwamba msaada wa Mungu umeondoka. Sema amen. Kwenye kitabu cha Ayubu 6:13, Ayubu 6:13 anasema, je, si kwamba sina msaada ndani yangu?
Tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Si kwamba sina nini? Sina msaada ndani yangu. Msaada ndani yangu umefanyaje? Umeshaondoka. Na kwa sababu sina msaada sasa, sina mafanikio. Mafanikio yameondoka kwa sababu sina nini? Sina msaada. Msaada niliyokuwa nimeutegemea siku zote, nilikuwa nikifanya hiki kinafanikiwa, nikitenda kile kinafanikiwa, nikifanya hili linafanikiwa. Sasa hivi nikijaribu kufanya kila kitu kinakataa. Kwa nini? Kwa sababu msaada umeondoka ndani yangu. Sina msaada. Msaada wa nani? Maana yake msaada wa Mungu. Na ni kweli msaada wa Mungu ulikuwa umeondoka kwa kuwa Mungu alikaa pembeni. Sema amen. Mungu alifanyaje? Alikaa pembeni. Mungu alipokuwa amekaa pembeni, msaada wa Mungu ukawa umeondoka. Kwa hiyo kila kitu kilianza kwenda ovyo. Anajaribu afanye lile linakataa, anajaribu afanye hiki kinagoma. Kwa nini kinagoma? Kwa sababu msaada wa Mungu umeondoka. Bwana akupe msaada wake. Mtumishi wa Mungu, Bwana akupe msaada wake. Uwe na msaada wa Mungu ndani yako, utakao kubeba, utakao kuwezesha, utakao kupeleka katika maisha yako yote na huduma yako yote. Sema amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe tena. Najisikia vizuri kama mnaitika vizuri, mnajua mnaonekana mpo. Haleluya. Na ukiona tena ule mstari wa ngapi? Ayubu hiyo hiyo 19 mstari wa 7. Anasema Ayubu hivi, tazama nalia, tazama nalia udhalimu, lakini sisikiwi, na ulilia msaada, wala hapana hukumu. Na ulilia nini? Na ulilia msaada kama nilivyokuwa nao, lakini sioni chochote ndani yangu, sina msaada tena. Nguvu ya Mungu inapokuwa ndani yako kama msaada wa Mungu, inakuwa pamoja na wewe kukusaidia. Mambo yako yananyoka, huduma yako inanyoka, kila unalolifanya linafanikiwa kwa sababu una msaada wa Mungu ndani yako. Sema, e Bwana nisaidie, naomba msaada wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe mno. Naomba mmoja nisomee Kiswahili cha Kenya, naona kimekuwa kizuri. Nisomee tuone 121 Zaburi. Yule rafiki yangu yuko wapi? Aliyekuwa anasoma hapo. 121 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndiyo.
Nayainua macho yangu nitazame vilima,
Nayainua macho yangu nitazame milima,
msaada wangu utatoka wapi?
msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu hutoka kwa Bwana,
Msaada wangu unatoka kwa Bwana,
muumba mbingu na dunia.
muumba mbingu na nchi. Nainua macho natazama milima. Maana yake hapo ipo katika wakati ambao ni mgumu na wa shida. Anainua macho angalie juu ya milima, haoni msaada. Kuna wakati ambapo hauoni msaada kwa mtu, hauoni msaada kwa mtu yoyote, lakini msaada wako upo katika Bwana wa majeshi aliye hai.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Hebu sema msaada wangu u katika Bwana.
Msaada wangu.
Unaamini msaada wa Mungu, msaada wako katika Bwana? Hebu punga mkono kama unanielewa vizuri. Mshangilie Bwana kwa makofi sana. Haleluya. Malizia.
Mstari wa 3, hata uacha mguu wako uteleze,
Ndiyo. Hata uacha mguu wako uteleze, maana anakusaidia.
yeye akulindaye hata zinzia.
Yeye alindaye hatasinzia.
Hakika yeye alindaye Israeli hatasinzia wala hatalala usingizi.
Hakika yeye alindaye Israeli hatasinzia wala hatalala usingizi. Haleluya. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nainua macho yangu, naangalia kushoto kulia, naona sina msaada. Kuna wakati mwingine unaona ndugu zako hawana msaada. Unaona hata unajaribu kulia lakini huoni msaada. Lakini kuna msaada wa pekee yake ambao unatoka kwa Mungu. Na siku zote wenye msaada huu, sema amen. Wenye msaada wa Mungu mambo yao yanafanikiwa. Mambo yao yanafanyaje? Unataka mambo yako yafanikiwe? Unataka mambo yako yafanikiwe? Unahitaji msaada wa Mungu ndani. Sema amen. Unahitaji nini? Unahitaji msaada wa Mungu ndani yako. Uwe na msaada wa Mungu ndani yako. Unajua sisi ni wanadamu, tunaishi chini ya jua. Mungu ametuita tukiwa wanadamu bado. Mungu ametuita tukiwa na miili hii ambayo inalala usingizi, inachoka, wakati mwingine unajisikia mdhaifu. Tuna miili hii, tunamhitaji sana Mungu atusaidie. Hebu sema, namhitaji sana Bwana anisaidie. Haleluya. Kuna watu wengine wana huduma zao, anajaribu kupigana, anajaribu kufanya hivi, anaona bado huduma yake imebaki vile vile. Anajaribu kuinuka afanye hiki na kile, mambo yanakuwa yanagoma. Ni kweli kabisa, unabidii. Wakati mwingine unakaa chini unajiuliza, hivi nimemkosea mimi Mungu nini? Hakuna ulichomkosea wakati mwingine. Sema amen. Kwani Ayubu alimkosea Mungu nini? Alimkosea nini Ayubu Mungu? Hakuna alichomkosea, lakini msaada wa Mungu ulikuwa umefanyaje? Umeondoka. Maandiko yanasema akaendelea kulia akihitaji msaada wa Mungu. Akaendelea kufanyaje? Akaendelea kulia akilenga Mungu amsaidie. Kwa hiyo msaada wa Mungu ulikaa pembeni kwa muda, lakini kwa sababu aliendelea kulia, wakati ulifika Mungu akaja tena. Bwana akamsaidia tena. Bwana akamwezesha tena. Bwana akamuinua tena. Bwana akamweka juu tena. Bwana akusaidie tena. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, Bwana akusaidie tena. Hata kama ulikuta hali ya kukata tamaa, Bwana akusaidie tena. Nasema Bwana akusaidie tena. Haleluya. Haleluya. Sema, e Bwana nisaidie. Nataka kutembea na msaada wako. Sema, e Bwana nisaidie. Nataka kutembea na msaada wako. Usiniache peke yangu. Nahitaji msaada wako. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanatamani kuwa kama baba yetu huyu hapa. Wewe unafikiri mpaka amefika umri huu ni peke, ni kwa nguvu zake? Sio kwa nguvu zake. Mkono wa Bwana uko pamoja naye. Msaada wa Mungu uko pamoja naye. Huwezi kujenga na ukawa na umati wa watu hawa hivi hivi bila Mungu kufanya kazi. Mungu anafanya kazi pamoja naye na amemwezesha kufika kwenye viwango alivyofika. Basi sasa kuna watu wanatamani kufika hapo, lazima ujue mkono wa Mungu, mkono wa Bwana wa msaada uwe juu yako. Sema amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe tena. Tena Bwana asifiwe. Tena Mungu wetu apewe sifa. Haleluya. Kwa nini tunahitaji msaada wa Bwana katika maisha yetu na katika huduma zetu? Zipo sababu nyingi zinazo lazimu kuhitaji msaada wa Mungu. Zipo sababu nyingi ambazo zinalazimu au ni lazima tuhitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yetu na katika huduma zetu. Hebu tuangalie chache katika nyingi. Bwana akitupa muda wa kuzimaliza itakuwa vizuri zaidi, lakini nafikiri leo hatutamaliza. Kama tutapata kipindi kingine tutazimalizia. Sema amen. Nazo sababu kama 7 hivi ambazo ni za msingi sana. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sababu ya kwanza kwa nini tunahitaji msaada wa Mungu.
Mungu mwenyewe amejua sisi ni wahitaji, anataka atusaidie. Mungu mwenyewe amejua kwamba sisi ni nini? Ni wahitaji. Na ndio maana Mungu wetu amejipanga kutusaidia. Hebu sema, Mungu wetu amejipanga kutusaidia. Jisemee mwenyewe, Mungu wangu amejipanga kunisaidia. Sema tena. Rafiki yangu, nisomee kitabu kile cha Yohana 14, 17 na 18. Tuangalie pale kwanza Bwana Yesu anasema nini?
Yohana 14:17. Huyu ndiye Roho wa kweli,
Anzia mstari wa wangapi umeanzia 17?
yeah.
Anzia mstari wa 6.
Naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi,
Soma vizuri, soma vizuri hapo. Nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine
naye atawapa msaidizi mwingine,
akae nanyi milele.
ili akae na ninyi siku chache. Ili akae nanyi siku chache. Ili akae nanyi milele.
Huyu ndiye Roho wa kweli
Huyo ndiye Roho wa kweli
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea
ambao ulimwengu huu hauwezi kumpokea
kwa sababu haumuoni wala haumjui.
kwa sababu haumuoni wala haufanyi nini?
Haumjui.
Haumjui.
Ninyi mnamjua
Ninyi mnamjua
ya kuwa yuko pamoja nanyi, naye anakaa ndani yenu.
ya kuwa yuko pamoja na ninyi, naye atakuwa wapi?
Ndani yenu.
Atakuwa wapi watumishi wa Mungu?
Ndani yetu.
Na huyo anaitwa nani? Msaidizi. Hebu sema msaidizi.
Msaidizi.
Msaidizi maana yake msaada wa Mungu. Anaitwa nini jamani? Msaidizi. Alafu msaada wa nani? Bwana Yesu alikuwa anaondoka anasema nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine. Maana yake yeye mwenyewe alipokuwepo alikuwa nini? Alikuwa nini? Alikuwa msaada. Hasa akaondoka akasema siwezi kuacha yatima, siwezi kuacha hivi hivi, namuomba Baba awape msaada mwingine, namuomba Baba awape msaidizi mwingine. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, lakini ninyi mtampokea na atakuwa anakaa ndani yenu hata milele. Haleluya! Hata kaa na ninyi miezi miwili, hata kaa na wewe mwaka mmoja, atakaa na wewe milele. Atakaa na wewe duniani mpaka unaingia mbinguni. Atakaa na wewe toka duniani mpaka unafika nyumbani. Haleluya! Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaye Roho Mtakatifu ambaye ana kazi nyingi za kufanya, lakini moja wapo kubwa ni msaidizi wetu, ni msaada wetu. Sisi peke yetu hatuwezi. Ndio maana tuna watu wengi wameshindwa. Ndio maana tuna watu wengi wamefanyaje? Wengine wakasema, mtu mmoja akamwambia mchungaji, mimi siamini kwamba mtu anaweza kushinda hivi hivi. Nikamwambia tunayaweza mambo yote katika yeye. Tunayaweza mambo matano katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo 10 katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mangapi? Kuna mtu anatutia nini? Kuna mtu anatusaidia. Ule msaada wa Mungu ndio pekee unaoweza kututoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Hebu sema Bwana nisaidie. Roho Mtakatifu njoo ndani yangu, ukae ndani yangu, unisaidie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama nilivyokuambia, mimi niliokoka mwaka 81, sijawahi rudi nyuma. Sijawahi rudi. Nimeendelea na Yesu toka hapo mpaka leo. Kwa nini? Nilipookoka nilimwambia Mungu naomba unijaze Roho Mtakatifu.
Nilijaa Roho Mtakatifu kuliko maelezo. Nilijaa nguvu za Mungu ambazo sijasahau mpaka kesho. Sema amen. Sio kwamba sipambani, napambana, lakini naona msaada wa Mungu kanitetea. Naona Mungu anatengeneza njia, anatengeneza mlango, anatengeneza pa kupita, anatengeneza mahali pa kushinda, anatengeneza mahali ambapo mimi nilikuwa sitegemei. Nashangaa Mungu ametengeneza mlango. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya. Haleluya. Hey. Jamani tuko au Kiswahili changu cha Kitanzania kieleweki vizuri. Eti vizuri. Hebu punga mkono wa Kenya mnaonielewa vizuri. Amen. Unajua Kiswahili nacho kwa wakati mwingine kinakuwa kiko sawa. Mnaelewa vizuri eti? Sema amen, amen. Kwa hiyo Bwana anasema Roho huyo atawaongoza awatie kwenye kweli yote, atawaongoza. Kuongozwa maana yake wakati mwingine ni kusaidiwa. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Oh, haleluya. Alafu cha ajabu anasema hata nena kwa shauri lake. Hatafanya nini? Hata nena kwa shauri lake. Sijui kama kielewa Kiswahili hichi. Hata nena kwa nini? Atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Atachukua katika yaliyo nini? Ndio maana sasa hivi hata mtu akianzisha imani nyingine akasema ni Roho wa Mungu, hatumuelewi. Roho Mtakatifu hawezi kuanzisha imani nyingine kwa sababu yeye mwenyewe hajaruhusiwa kufanya ya kwake. Ameambiwa hatatwaa ya kwake, hatachukua ya kwake, atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Mtu mmoja ananiongea naye akasema, mchungaji, mimi Roho wa Mungu ananiongoza. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza nje ya neno la Mungu. Roho wa Mungu hawezi kukuongoza nje ya kweli ya Mungu. Roho Mtakatifu atakuongoza sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Hawezi kuanzisha imani yake, hawezi kuanzisha mipango yake, hawezi kuanzisha sura yake. Anachukua sura ile ile ya Yesu Kristo, anachukua sura ile ile ya Bwana wetu Yesu aliye hai, anachukua hali ile ile ya Yesu, anamleta Yesu kama alivyo. Haleluya. Huyo ni msaidizi wetu. Haleluya. Ni msaada wa Mungu ndani yetu. Sema Bwana nisaidie. Roho Mtakatifu kama msaada wetu ndani yetu, anapoondoka ndani yako, kufanikiwa kunafanyaje? Kunaondoka. Na unashangaa mambo yafanye nini? Kama alivyokuwa anafundisha mtumishi wa Mungu aliyepita hapa, kwamba labda umemchukua nani? Lutu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ameamua kufanyaje? Kukuacha. Lakini naomba sana, na ni maombi yangu kwamba conference hii, hata kama ulimwacha, ulitembea na Lutu, basi umwachie, lakini Bwana leo arudishe msaada ndani yako. Kitu kile ambacho kilikuwa kimepotea leo Mungu apate kurejesha. Sema amen, amen. Mungu aliporudisha msaada ndani ya Ayubu, Ayubu akawa mtu wa ajabu, akazaa watoto mara ngapi? Ha? Maradufu. Akapata mali mara ngapi? Kwa nini anapata sasa? Msaada wa Mungu umeisha rudi. Ule aliyokuwa anaulilia hasa umefanyaje? Bwana arudishe msaada kama hata ulipotea. Hata kama ulipotea, Mungu arudishe msaada ndani yako. Hata kama ulikufa, leo Mungu ahuishe tena msaada ndani ya maisha yako. Uwe kiumbe kipya, hata wewe mwenyewe useme hakika sasa namuona Bwana, kila anachofanya mambo yanaenda, mambo yanafanikiwa, kwa sababu namuona Bwana sasa uso kwa uso. Haleluya. Wangapi wanapenda Bwana awape msaada? Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akusaidie sana. Sijajua askofu ina muda gani, sije nikawa, unajua sisi nisije nikawa napitiliza sana.
Niendelee? Ni muda mzuri. Mpaka saa 7. Okay, sawa. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Tena Bwana asifiwe. Unapokuwa na msaada wa Mungu, maandiko yanasema wazi kwamba Roho wa Mungu anakuongoza. Na walio wa Mungu Roho Mtakatifu anafanyaje? Anawaongoza. Unaongozwa katika njia za ushindi. Unaongozwa katika njia za mafanikio. Unaongozwa katika njia za kushinda. Hata kama utakutana na mambo magumu mazito, Roho wa Bwana anakupa nafasi ya kuwa mshindi, kwa kuwa Roho wa Bwana amekushika mkono. Roho wa Bwana anakuongoza. Roho wa Bwana hajakuacha. Roho wa Mungu awe juu yako sasa hivi. Haleluya. Ni nani katika maandiko aliyeweza kwa nguvu zake? Ni nani? Ukisoma habari za kina Daudi, unaweza kumwona Daudi roho ya Bwana ilipomjilia. Kwa nini? Kwa nguvu ndio aliyeweza kupiga simba kama kumpiga mwanambuzi. Kitu gani kilimsaidia pale? Je, ni uwezo wake? Ni nguvu zake? Wewe unamfikiria mtoto wa miaka 12 anaweza kumpiga Goliati? Haiwezekani. Kulikuwa na msaada wa Mungu ndani yake umejaa. Baada ya kutiwa mafuta Daudi akawa sio mtu wa kawaida, akawa mtu wa ajabu. Anapambana na simba na anamshinda, anapambana na dubu na anamshinda, na anapambana na Goliath ambaye jeshi la Israeli limefanyaje? Linaogopa kusogea, linaogopa kusogea. Lakini ndani ya Daudi anasikia, anasema asizimie moyo mtu yoyote, mimi nitaenda kumchapa huyu jamaa. Haleluya. Mimi nitaenda kufanyaje? Mimi naenda kumchapa. Anaenda kumchapa kwa nguvu gani? Alafu cha ajabu anaenda na fimbo na kombeo. Utaendaje kwa komando kupigana naye? Kwa nini? Kwa kombeo. Kombeo hata mimi nakwepa. Kombeo au uko iko tofauti. Mnaifahamu kombeo? Weka mkono juu. Kombeo ni kile cha kupigia ndege ambayo anafanya hivi. Yaani hata mimi naweza kukwepa. Nisiye kuwa mtu wa vita naweza kufanyaje? Yaani mtu yupo hivi, alafu unamwangalia, alafu anatupa jiwe hilo, si unafanya tu hivi? Sema amen. Si unakwepa tu. Lakini kitu gani kiliwezesha lile jiwe liwe tofauti na majiwe mengine, liwe tofauti na kombeo? Ni kwa sababu ndani ya lile jiwe kulikuwa na uweza na nguvu ya Mungu ya kusaidia. Kulikuwa na nguvu ya Mungu iliyowezesha lile jiwe liende kwa uweza wa Bwana. Alipojaribu kukwepa, lile jiwe likafuata. Alijaribu kushuka chini, likashuka. Alijaribu kuruka juu, likapanda. Akajaribu kukimbia hivi. Usifikiri hakukwepa, yule alikuwa komando. Usifikiri hakufanya nini? Hakukwepa. Alikwepa, yule alikuwa komando. Asingeweza kukubali tu kufanyaje? Kupigwa tu, eti amekaa hivi. Alafu amejisiliti mwili wote, kasoro nini? Macho tu. Nikuulize mtumishi wa Mungu, bila msaada wa Mungu lile jiwe lingempata Goliath? Kuna mambo ambayo unatakiwa kuendeshwa kwa msaada wa Bwana. Msaada wa Bwana ukiwa juu yako, mambo yasiyowezekana yatawezekana, yaliyoshindikana yatawezekana. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yako. Haleluya. Nasema haleluya. Kama Mungu mwenyewe amejipanga kutusaidia, kwa nini tusihitaji msaada? Nikuulize swali lingine. Unaweza kuona kuna watu wengi wameokoka lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini hawajajazwa? Hawajahitaji. Bwana anasema yeye aonaye kiu na aje kwangu. Yeye aonaye nini? Aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Ni mtu aliye na nini?
Na kiu, lazima uanze kuwa na kiu na msaada wa Mungu. Uone mambo haya peke yako huwezi. Kwa mfano, mimi nilipokuwa naanza kanisa, nilikuwa sina chochote. Sina mbele wala nyuma. Nina washirika ambao hawana mbele wala nyuma. Hata hela, kupata hela hawana. Lakini nikamwambia tutajenga kanisa kubwa kuliko yote hapa mjini. Wakaniambia, mchungaji, unasema kweli au umechanganyikiwa? Nikamwambia tutajenga kanisa kubwa kuliko yote hapa mjini Kyela. Walishindwa kunielewa. Wakati ule walishindwa kunielewa. Kwa sababu walikuwa wanajaribu kupima uwezo tulio nao. Ukipima uwezo wako unaona kabisa haiwezekani. Kwa hiyo walipopima uwezo wangu wakaona haifanyi nini? Haiwezekani. Wakapima uwezo wa washirika wakaona haiwezekani. Nilikuwa na mzee mmoja wa kanisa ambaye alikuwa kidogo na kauwezo fulani, alikuwa mfanyakazi. Akaniambia, mchungaji, lazima ukae chini upime vitu. Hatuwezi kujenga kanisa ambao hatuna uwezo nalo. Nikamwambia ni kweli hatuna uwezo nalo, lakini hii ni kazi ya Mungu. Kwa kuwa tunamtegemea Bwana, Mungu atafanya msaada wake kutusaidia hapa. Sema amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati huo nilikuwa namwambia Mungu usiku na nini na mchana, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye tajiri, wewe ndiye kila kitu. Nina uhakika mambo haya yatakwenda kufanyaje? Kufanikiwa. Sema amen. Hatimaye mambo yalinyoka. Mungu alitengeneza njia. Tukajenga kanisa la kwanza, lilikuwa dogo lakini lilikuwa kubwa kuliko uwezo wetu. Kwa hiyo hata ungelikuja pale ungetuuliza mmejengaje, tungelikwambia ni msaada wa Mungu. Sema amen, amen. Alafu tena baada ya hapo lile likajaa. Tukaanza tena kuwaza tutafanyaje. Mimi nikamwambia tunajenga sasa lile kanisa ambalo niliwaambia litakuwa kubwa kuliko yote. Tukaanza kujenga kanisa kubwa sasa, ambalo lilikuwa kubwa sasa. Nikamwambia hili sasa, kwa kuwa Mungu ametusaidia. Unajua Mungu anapofanya jambo moja kwenye maisha yako, anakutia nguvu uamini zaidi. Sema amen, amen. Mungu anapofanya jambo moja kwenye maisha yako, anakutia nini? Anakutia nguvu uendelee kufanyaje? Kuamini zaidi. Ndicho kilichomsaidia Daudi, akasema Mungu aliyenisaidia kumpiga simba, aliyenisaidia kumpiga dubu, atanisaidia kumpiga huyu Goliati asiyefanyaje? Asiyefikiriwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake. Na mimi nakwambia Mungu anapofanya jambo kwenye maisha yako ni mtaji wa jambo lingine mbele yako. Sema amen, amen. Mungu anapofanya jambo kwenye maisha yako ni mtaji wa jambo lingine ambalo liko mbele yako. Huwezi kufahamu utafikia magumu yapi. Yale magumu ambayo yako mbele yako, utakumbuka Mungu amefanya nini ulikotoka. Utakumbuka jinsi Bwana alivyokutetea. Utakumbuka jinsi Mungu alivyokushindia. Unasema Mungu yule yule aliyenisaidia katika lile, aliyenisaidia katika lile, atanisaidia tena katika hii na lile. Watumishi wa Mungu, haleluya. Kwa imani yangu ilikuwa na nguvu kwa sababu ilikuwa tayari na jambo ambalo Mungu amefanya katika wakati uliopita. Nikamwambia Mungu aliyefanya haya, kwani hapa mlikuwa na uwezo nyinyi? Wakasema hapana. Nikasema kama hatukuwa na uwezo katika hili, hata hili Mungu atafanya. Na ni kweli Mungu akafanya mambo makubwa. Tukajenga kanisa kubwa, ni kubwa, ni kubwa kiasi chake. Sema amen. Lina futi 120 marefu na futi 40 kama 4 kwa mapana, kwa kwenda hivi. Lakini pia ni T, ni T. Kwa hiyo pia huku kuna 120 kwa hivi, 120 kwa 40 na ngapi hiyo hiyo. Kwa hiyo tukikaa kuna watu, madhabahu iko kama hivi, wa huku wanatuangalia hivi na wa huku wanatuangalia hivi na wa kule hivyo hivyo. Sema amen, amen. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu alitusaidia. Nina uhakika Mungu atakusaidia. Nina uhakika Mungu atakusaidia. Nina uhakika Mungu atakusaidia.
Kwa kuwa Mungu amekuleta kwenye kongamano hili, hajakuleta bure. Hebu sema, Bwana, hujanileta bure hapa. Kuna kitu umepanga kunisaidia na mimi niko tayari Bwana. Unajua, nikwambie kitu cha ajabu sana. Mungu anafanya kazi na watu walio tayari. Mungu anafanya kazi na watu walio nini? Walio tayari. Hebu sema walio tayari. Mungu hafanyi kitu wakati hauko tayari. Hebu muone kwa mfano Samuel. Siku Bwana alipokuwa anamuita Samuel, Samuel, Samuel akaitika akijua anayemwita ni nani? Ni Eli. Akakimbia kwa nani? Akasema, baba uliniita. Akasema, sikukuita mwanangu, nenda kalale. Akaenda kufanyaje? Akaenda kulala. Tena akaitwa tena, Samuel, Samuel. Akakimbia tena kwenda kwa nani? Kwa Eli. Ah, baba uliniita. Akasema, sikukuita mwanangu, nenda kalale. Tena Mungu akarudia, Samuel, Samuel. Hivi kwa nini Mungu asimwambie, kwa nini unaenda kule? Mimi ndio nayekuita. Sema amen. Ndio somo la baba hapo. Kwa nini? Kwanza, moyo wa nani? Wa Samuel haukuwa nini? Haukuwa tayari kumsikia Mungu. Ulikuwa tayari kumsikia nani? Eli. Kwa hiyo akakimbia kwenda kwa nani? Lakini Eli kama baba alijua huyu mtoto ni Mungu anamuita. Huyu mtoto ni Mungu anafanyaje? Akabidi amfundishe. Hebu sema ikabidi amfundishe. Sema kwa sauti, ikabidi amfundishe. Ampe semina. Akakaa na akamwambia, mwanangu, sikia sasa, utakaposikia tasa usije kwangu, nenda ukaseme, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanyaje? Baada ya nini? Baada ya mafundisho. Ikabidi Samueli aende na ile somo. Hebu sema akaende na ile somo. Hakuacha hata pointi moja ya lile somo. Akaondoka nalo lile somo, akasema sasa hivi nisikie tena, nitafanya kama nilivyojifunza. Sema amen. Alipokaa pale akasikia tena Samueli, Samueli. Akasema sema Bwana, kama alivyojifunza. Sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anakusikia. Bwana akasema mimi ni Mungu. Mungu akaanza kusema naye, Mungu akaanza kuongea naye, Mungu akaanza kumfanyia mambo ya kufanya, kwa sababu amefanya kama alivyofundishwa. Mimi siamini ndugu zangu kwamba Mungu ameweka mzigo ndani ya baba yetu kuita makongamano kama haya bure. Lazima kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu, juu ya maisha ya mtu mwingine. Mungu anatamani kufanya kitu kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu ameweka mzigo mzito ndani ya moyo wake, ili ukitoka hapa useme, sema Bwana. Haleluya. Fanya Bwana kama nilivyojifunza. Tenda Bwana kama nilivyopokea. Tenda Mungu kama nilivyoona na kushuhudia. Haleluya. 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 Nasema haleluya. Unabarikiwa. Unabarikiwa. Nimebakiwa dakika 5. Hebu tusimame. Naomba tusimame. Nimebakiwa na sababu kama 6. Mungu akinipa kipindi kingine nitazielezea. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jamani, haleluya. Tuko pamoja. Hebu inua moyo wako ndani yako. Inua moyo wako ndani yako, alafu umwambie Mungu, ninahitaji msaada wako. Unajua Mungu wakati mwingine anataka aone shauku ya moyo wako. Mungu anataka aone shauku ya moyo wako. Anasema yeye aonaye kiu na aje kwangu.
Yeye anayeona njaa aje kwangu. Hata Injili inasema inaenda kwa maskini. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri maskini. Maana yake wahitaji. Wahitaji, wale wanaotaka, wale wanaohitaji. Mungu anashughulika na wanahitaji, wale wanahitaji. Inua mikono yako juu, uongee na Mungu wetu. Umwambie Bwana, ninahitaji msaada wako. Ninahitaji msaada wako. Ongea na Mungu, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Ongea na Mungu anakusikia. Ongea na Bwana anakusikia. Ongea na Mungu wako anakusikia. Bwana anasema popote mtakapokusanyika kwa jina langu, nami niko hapo hapo. Mungu hawezi kukosa kuwepo katikati yetu. Yupo pamoja nasi. Anasikia kile unachowaza na unachofanya. Kile unachowaza pia anajua unawaza nini. Okay. Asante. Baba anasema tupige magoti wote. Wote tupige magoti. Baba anasema wote tupige magoti. Tumaanishe kabisa hilo. Tumaanishe kabisa hilo. Baba anasema tupige magoti wote. Wote tupige magoti. Tupige magoti wote. Tumwambie Bwana, nahitaji msaada wako. Nahitaji unisaidie. Nahitaji uniwezeshe. Nahitaji Bwana. Peke yangu siwezi. Nimeshindwa mara kadhaa. Nimekwama mara kadhaa. Mara kadhaa nimekwama. Mara kadhaa nimeharibikiwa. Mara kadhaa nimeshindwa. Nahitaji msaada wako. Rabo shandarabakuta. Orikasheterebukanda.